Tunatoka asubuhi kweupe.
Wajumbe wa bodi ya Simba watusikilize, sisi ndio wanachama na ndio mashabiki wa Simba kila kidaki, na sisi ndio tunaumia.
Tukienda na Matola.
Hatutaki Matola andaa akae kwenye benchi la ufundi. KMC mechi 8 leo ndio imepata sare brother. Mechi ya mwisho nimemfunga hapa 3-1 tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka huu nimemfunga KMC mechi ya mwisho nimepiga kwa 3.
Oya, waambie kama tunaondoka na Matola kwenda Malawi, tunatolewa asubuhi tukienda na Matola.
Unaona leo ni timu ambayo tumekaa tunashikilia roho zetu, tunasubiria sare kweli. Sisi na KMC utamasai kweli, haiwezekani. Matola imefika muda akae pembeni akasome kwanza.
Mpaka sasa hivi hakuna kocha mkuu. Matola sasa hivi ameshikilia timu na timu kesho kutwa inaenda katika mashindano ya klabu bingwa. Unaiona Simba ikitoboa?
I say kuna wakati mgumu sana. Tuna wakati mgumu brother. Kama leo KMC watutoa jasho kiasi hichi. Wametoa jasho kiasi hichi ulimi hivi. Klabu bingwa Afrika na tunaanzia away. Sisi tutaomba Mungu.
Pangia wachezaji, tunapoteza muda wetu, tunakuja taifa. Si hapa hatulipi ujue. Si ndio tunayeumia mtaani ujue.
Umesikia blaza?
Si ndio tunateseka mtaani ujue. Kwa hiyo waangalie, tunaumia sana, tunateseka sana.
Blaza, umesikia blaza? Sisi
Simba zinatuumiza. Hey, Simba zinatuumiza sana blaza.
blaza, safi blaza.
Bwana, mbona kama mmeanza kupoteana mapema mechi ya tatu?
Hatujaanza kupoteana, umesikia blaza? Ila sio viongozi wanataka timu ipoteane. Umeelewa? Hakuna mtu mwenye hisa pale. Matola kama ana hisa watuambie ana hisa ngapi tumrudishie. Umeelewa? Israel Mwenda anachomesha goli la kwanza, unamwangalia. Anachomesha la pili, unamwangalia. Sisi wakati tunasoma ulikuwa ukichomesha unaitwa unakula fimbo unarudi uwanjani. Umeelewa? Sisi ndio tunaoumia, hawaumii wao. Umeelewa? Kuna siku watakuja kuja na wake zao humu, sisi hatutakuja kuja tena. Haya, leo hii Israel Mwenda unamwita timu ya taifa, unategemea timu ya taifa ifanye vizuri? Ndio wachezaji wale pale. Umeelewa? Njoo tusifugane. Tusifugane. Kama serikali imeruhusu wachezaji 12, hao wengine tuwapige benchi, hatuwataki. Umeelewa?
Mnataka kimataifa?
Matola hatumtaki. Umeelewa? Unacheza na Al Ahly, beki wako ndio yule Israel Mwenda yule. Tegemea saba. Umeelewa?
Sasa mnaenda kimataifa sasa. Unafikiri kwa timu hii
Timu yetu iko vizuri. Unamweka Israel Mwenda pembeni, unamweka Kennedy Juma pale. Angalia mchezo wa AS Vita na wakati tutacheza na tuko na AS Vita, kocha alikuwa Darosa kule Kongo. Umeelewa? Kennedy Juma alicheza ndani. Alichezaje? Alicheza vizuri sana. Leo hii anakuja huyu kwa sababu tu achukue 10% basi unamweka mchezaji pembeni. Hatumtaki Matola.